Mtazamaji, niko katika viunga vya barabara hii ya Jamhuri hapa jijini Dodoma, maeneo haya ambapo kuna wadau mbalimbali kutoka mji wa Musoma wamekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia kiapo cha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Musoma mjini, Muhandisi Mgore Miraji Kigera. Dhamira ikiwa ni kutaka kusikia yale ambayo aliyazungumza katika ilani ya uchaguzi ya CCM ya 2025 2030 inakwenda kutekelezeka baada ya kiapo hiki hii leo, ambapo nitazungumza na wadau hawa kuelekea kiapo cha Mjeda, nini ambacho wanazungumza na vile vile maoni yao ni yapi. Hapa mbele yangu mtazamaji, ni naye mdau kutoka manispaa ya Musoma ambaye amesafiri kwa umbali mrefu kabisa kuja kushuhudia kiapo hiki cha Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera hii leo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkutano wa 13. Habari ya saizi brother?
Nzuri, naitwa Jafari Kipese.
Unaitwa nani? Okay, umesafiri umbali mrefu kweli kuja hii leo kuweza kushuhudia kiapo cha Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera.
Ndiyo, nimesafiri umbali mrefu sana, nimetokea Musoma mjini na mimi ni mdau mkubwa sana wa Mheshimiwa mbunge Mgore Miraji Kigera.
Nini matarajio yako endapo Mheshimiwa Mgore Miraji Kigera hii leo atakwenda kuapa? Maana aliahidi mambo mengi ikiwa ni pamoja na kuwapeleka watoto ambao hawana uwezo katika familia zao pale VETA kwa ajili ya kupata mafunzo stadi kwa kuweza kuhakikisha kwamba wanapata kujiajiri.
Kwanza kabisa leo tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mbunge wetu anaapa leo, lakini tu kwa sababu ya taratibu ambazo hazikuweza kuzuilika. Tumefika Dodoma na hapa nilipo niko barabara ya Jamhuri mjini Dodoma. Tuna mbunge tunamsubiri akisha hapa sasa ndio tukae tufurahi, tuenjoy, tunywe, kwa sababu ni mbunge ameahidi vitu vingi na tunamwamini, na ni jembe, ni mjeda, mbunge ambaye tunajua Musoma mjini atatuletea mafanikio makubwa sana. Ndio maana hata sisi tunampenda na ndio maana leo tumefika hapa mjini Dodoma.
Na unazungumzia vipi suala la ahadi zake? Kwa sababu nimesema moja kati ya kitu ambacho amekizungumza na kikubwa sana ni kuhusiana na suala la kupeleka vijana katika chuo cha mafunzo stadi VETA kupata ujuzi. Hili kama litatekelezeka, suala la uchumi wa mtu mmoja mmoja pamoja na kukwamua kipato na vijana kuweza kuondokana na suala la kukaa bila ajira, litakuwa ni chachu ya kuinuka kwa vijana hawa pale Musoma mjini. Nini maoni yako katika hili?
Mi napenda kusema tu ndugu mtangazaji, Mgore Miraji Kigera ni mbunge ambaye Musoma mjini tumempata na ni mpiga kazi na ni mtendaji mzuri, hana ubabaishaji. Ahadi alizozitoa zote tunaamini ndani ya miaka 5 atazitekeleza zote, kwa sababu ameaminiwa na amepewa jukumu hili na wananchi wa Musoma mjini. Sasa kwa juhudi zake na hekima zake na busara alizonazo tunamwamini lazima atatekeleza. Na hii kuhusiana na uchumi wa mtu mmoja mmoja amelisema sana kwenye kampeni zake, na sisi tunamuunga mkono kwa sababu na mama hii ameshaahidi uchumi wa mtu mmoja mmoja, na mbunge wetu ni mfuatiliaji, atakana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ili uchumi wa mtu mmoja mmoja Musoma mjini uweze kuendelea, na tunajua hilo litafanyika vizuri bila shaka yoyote.
Asante sana, asante sana, asante sana mtazamaji, katika maeneo haya ya viwanja hivi vya barabara ya Jamhuri mjini Dodoma. Hapa nipo katika maeneo ya Dodoma Inn na natarajia hapo baadaye nitazungumza na wadau wengine mbalimbali kuweza kuzungumzia hasa ni nini ambacho Mjeda ameahidi kukifanya hasa katika siku yake hii leo ya uapisho. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Makiwa Jumanne, mpaka wakati mwingine.